Ipo katika mkoa wa Kaskazini Pemba.
Kwa mkakati wa mkoa wa Kaskazini Pemba kwenye hili tumesema kwamba hatua ya kwanza ni kuwatambua hao wananchi, lakini kama alivyosema Daktari Dhamana kwamba mpaka sasa waliofariki ni 6, lakini katika hao 6 watano ndio walifika katika eneo letu la hospitali ya wilaya Micheweni na mmoja ambaye amefariki katika eneo la jamii. Lakini wote hawa tunawatambua kwamba wamefariki kwa ajili ya sababu ya kula hichi kitoweo cha kasa. Lakini jengine, mkakati mwingine ni kuona kwamba tunawafika wale wafiwa wote ambao wamepata na hili tatizo, tuwafike ili kuwapa mkono wa pole kama serikali na viongozi wengine, ili kuona kwamba na wao tunawafariji. Lakini mkakati wetu wa tatu ni kuona kwamba wananchi wanaelimishwa, na kama tunavyoona kwamba wenzetu ambao wanashughulika na masuala haya kwa kushirikiana na wakuu wa wilaya pamoja na viongozi wengine, tutaendelea kuwaelimisha wananchi ili kuona kwamba yoyote ambaye atakuwa amekula au amepelekewa au kapata tu pengine ni mchuzi au chochote kile, lazima aje aripoti hospitali ili kuona kwamba na yeye anachekiwa kuondokana na yale madhara. Lengo letu sio kuongeza takwimu ya watu ambao wanafariki. Lengo letu ni kuona kwamba tunazuia haya madhara ya sumu ya CNA na watu wengine wakaweza wakaambukizwa. Hayo ndio ambayo tumejiwekea. Lakini kama alivyosema Daktari Dhamana, lakini na afisa mdhamini Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii kaeleza kwamba madaktari wameongezwa ili kuona kwamba haya matatizo yanadhibitiwa kwa uharaka. Ametolewa Dr. Abudu mkoani, lakini pia tunaye daktari mwingine ambaye katolewa Chake Chake ili kuja kuongeza nguvu katika hospitali yetu ya wilaya Micheweni kwa matatizo yote ambayo yanaweza kujitokeza waweze kuyadhibiti kwa pamoja. Kwa hiyo mkakati wa serikali ni kuona kwamba haya matatizo yanaondoka ndani ya wale wagonjwa wetu ambao tumeletewa hapa hospitali, lakini na kule kwenye jamii ili waweze kuelimika kwenye athari hii.
Nimeweka mafuta ya kutosha. Sijui na matatizo gani mafuta haya. Yananichosha kwa kweli.
Da, pole sana shemegi, usijali, kila kitu kitakaa sawa.
Litakaa sawa we.
Halo mpenzi.
Mke wangu, nyongo mkalia ini. Aha, lete habari.
Majanga matupu, bomba la maji limepasuka, umeme nao siuelewi, sijui shoti, naona mtihani tu.
Umewapigia zeko na zawa?
Nishawapigia lakini mpaka sasa hivi hawapokei. Sijui hata nifanye nini.
Kweli siku ya leo kimeumana.
Sasa usiwe na wasiwasi unapopata tatizo kuhusu umeme, maji, gesi au mafuta yasiyo salama katika chombo chako. Njoo Baraza la Kuwawakilisha Watumiaji wa Huduma za Maji na Nishati Zanzibar, CRC. Tupo kwa ajili yako. Ofisi zetu zipo katika kituo cha magari ya Mkoani, jengo la Wakala wa Majengo Chake Chake Pemba. Tutakusaidia kwa kukushauri na jinsi ya kutatua tatizo lako. Sanduku la posta 230 au tupigie simu 0739 112233 au kwa barua pepe info@zuracrc.go.tz. CRC, sauti yako ndiyo mafanikio yetu.